Kina baba wapo wananyanyasika. Kina baba wapo wananyanyasika. Kanisa tuna amani kina baba? Kina baba tuna amani. Lakini kina baba tumekuwa tunaona aibu. Kina baba tumekuwa tunaona aibu kutoa taarifa. Tulipofikia kwa kina baba ndio imekuwa shida. Kweli wananyanyasika sana kina baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Kina baba wapo wanaonyanyasika na wanaogopa kutoa taarifa kwa sababu wanaona aibu.
Yes.
Bwana asifiwe. Wapo kina baba wanaonyanyasika kwa namna moja ama nyingine. Sitaingia ndani sana kwa sababu ya Sunday school. Tuko pamoja? Kwa sababu ya Sunday school wako hapa, lakini nafikiri mna amani kusema kwamba kina baba wananyanyasika. Baba, umetoka kazini, umerudi nyumbani kwako, umekuta mke yuko kama mimi nilivyo hivi, mnene kabisa. Wewe baba una, yani kutokana na shida zilizopo ndani kwako, ukifika tu mlangoni, vua suruali na shikwa miguuni na kung'utwa, kila chochote kilichopo kwenye suruali kishuke chini. Kweli jamani, au sio kweli? Mimi pia ninashughulika na nyinyi. Tusiseme tu kwamba mimi nashughulika na wanawake na watoto. Hata kina baba wapo wanaonyanyasika. Haki sawa, haki sawa. Na nyinyi pia nashughulika na nyinyi. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Unakuta mama anawauliza watoto wako, eti mimi na baba yako nani atangulie kufa? Anayegawa mgawanyiko huo ni Mungu, sio wewe. Hata wewe unaweza kusababisha, lakini Mungu asikusaidie. Uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna amani. Vile vile unaanza kumwambia mwanao kwamba sasa unaanza kupanga mipango kwamba mume wangu mimi akifa lile shamba la sehemu, wewe nani amekwambia mume wangu atatangulia kufa? Tuna amani. Wewe unajua utakufa lini? Kuna mtu atafahamu anakufa lini? Ni Mungu ndio anayejua, ndiye aliyetupangia ratiba yetu. Bwana asifiwe sana. Kanisa tuna amani. Kama kuna lolote au ushauri wa kisheria, kama ni upeo wangu mimi, kama ni nje ya mambo yangu ya dawati, ukija kuniomba ushauri wowote wa kisheria kulingana na nafasi nilionayo, aidha kama ni mambo ya mirathi au kitu chochote, kwa sababu nimeshasema dawati la jinsia, mtandao wa polisi wanawake, njoo niombe ushauri wa aina yoyote kwa ngazi yangu au kwa uelewa wangu au kwa njia yoyote au kupita sehemu yoyote, nitakwambia swala lako hili hapana, haliko hivi, pita hivi, pita hivi. Tupo pamoja? Piga makofi na vigelegele. Nitoe wito tu kwa ndugu zangu wote kanisa, hata wale ambao Mungu hakuwajalia kufika mahali hapa kuweza kusikia maneno mazuri kabisa, kwa sababu sio sisi kama MC alivyotangulia kusema kwamba ni ratiba yetu imetuleta, hapana, ni Mungu. Kwa sababu yeye angepanga, Mungu naye angepanga, si ajabu nisingeweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amenileta hapa kuzungumza na kanisa, na mimi kwa kutumia waya ya Mungu ambaye mimi ni mwakilishi, ni mtu Mungu amenituma. Ninakuomba kama kuna jirani yako, kuna ndugu yako, katika nafasi ya moyo wako unaona kuna sehemu panapwaya au panasononeka, naomba ufike ofisi yangu ya dawati la jinsia polisi wilaya ya Geita, barabara ya kwenda mgodini, utakuta kuna ofisi ya dawati, nitakusaidia kwa namna yoyote. Bwana asifiwe sana. Kama kuna jirani yako au wewe mwenyewe au unanyanyasika kwa namna yoyote, kwa sababu ukatili, nafikiri mmeelezwa, kitu chochote ambacho unamfanyia mwenzio ambaye sie, ndio maana unakuta mtu mwingine kafinywa tu kaja polisi. Yaani jambo lolote ambalo unaona moyoni mwako umefanyiwa sivyo hivyo, tupo pamoja, huo ni aina ya ukatili. Karibuni kituo cha polisi. Sio kwamba ukifika kituo cha polisi pale kila kitu tunafungua kesi tunashtaki. Dawati la jinsia liko kwa ajili pia ya kutoa ushauri tu. Jambo linapokuwa limeshindikana tunapeleka kwenye mizani ambapo ni mahakama. Bwana asifiwe sana. Kanisa tuna amani. Yote yawezekana.